Watu yes. Hawezi penda ngamia na uchukie ile nundiko kwa mgongo yake. Kitu kinanishangaza ni ati mbona mademu huchukia wale watoi wamekaa na mahazi wako nao wenye waligeta watoi na mamadha wengine tofauti. Hii story tunataka kuichambua kwa ndani. Tafuta Big G na toothpick, tunamumunya tukikadunga us. Cheki kama neno. Watukuya, hii ni BudaBoss Live bali kakinuka tunakausha ndaspake. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo ndo mahali supenda kujiachilia venye tunaifeel. Kama ni Wednesday, then you know it's ladies first kama K. Napo tunachambua vitu nyeti zina affect waresh. Leo mazejo kuna kakitu kana nisumbua akili. Kwa nini mazee ni hard for dem kupenda tu mtoi wa dem mwingine? Na huyu mtoi amekaa na the man mwenye anaita husband yake sahi. Hii story tunairarua live live. Lakini kwanza our panelists kama K. Marion Mwangi, assertive but loving interior designer of Malia Interiors. Sheila Wayua, fun and easygoing makeup artist and actor. Faith, wife, stay-at-home mother, homeschooler, and sometimes moonlights as a civil engineer. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators, and graders. All right, ladies, here's the question. Why is it difficult just to love children that have come with the man that you have? Challenge iko wapi? Nini inafanya ikuwe ngumu yenye lazima dem mazee achukie mtoi amekam na mwanaume mwingine mazee? Hizi stories zimekuwa nyeti, tunasikia watu wengine unyimwa food, wengine wanaitwa majina za ajabu, wengine wamegeuzwa mamboch kwa hao, wengine unajua all the craziness you can think about. Ladies, what's the problem? Nipeni uhondo.
Mi kwangu siwezi penda kuchukia mtoi wa mtu.
Okay, anakam kuishi na Charlie kwa nini? Si ako na mama?
Msee anasema cause si mtoto wangu.
If he's a widow, if he came with a child, yes, I will. I'll treat the baby like my own. But if it's a baby daddy, one, I don't think I'll find myself in the baby daddy drama. I won't, it won't even start.
Inalingana na aze venye anatreat mtoi wake.
Ka nimeolewa na mtu ako na mtoi, alafu atreat mtu wangu vibaya, una expect hata mimi natreat mtu wako vibaya?
Kuna hii statement wasiosema hata nikimlea bado ataenda kwa mamake. Unaona? So I think that's where hey, itahitaji wisdom aze.
The fact that alikuja as a second wife is questionable enough. So, chances are hatapenda huo mtoi.
Ina matter venye wewe una treat mtoi wangu. Mukitreat mtu wangu poa, wako ndakutreatia poa.
If you're the father of the child, wewe ndio utaset tone. Wewe ndio utadecide kama huyu mtoi atakuwa included ama hapana.
Huu moja ni wa mama mwingine, si ndio? Na mimi pia na mtoi wangu. So na expect venye utatreat mtoi wa mama mwingine, utreat bado mtoi wangu mwenye tuko na wewe na yeye bado. Nataka umtreat venye utatreat nani? Huu wako wa nje. So wote ukiwa treat poa, mbona mimi nitreat wako vibaya?
Lazima mkuwe clear wewe na your husband how you will handle this child, cause enyewe si makosa ya mtoi. One, pia si makosa yako that by the time ulimeet msee alikuwa na mtoi.
Mi nitatreat huyo mtoi vizuri because huyo mtoi ako innocent. Yes.
But pia mimi siwezi kutreat mtu wa mtu vibaya.
Sa ile unakam kudate huyu msee mpaka mnafika kumarry, already unajua kuna mtoi. Unless ka ni mystery, surprise inafanywa ile siku mshaingia kwa hao ndio unaambiwa surprise baby.
By the way,
Kwa sababu wivu, Unapata buda anapenda huyu mtoi mwingine zaidi,
Unaweza chukia hata mtoi wako. As in chuki, it's not just because si wako. Chuki can happen to anyone. So this is a matter of wewe, what's in your heart? Yeah, what kind of a person are you?
ama buda bado ana connections na ule wife walipata na yeye huyu mtoi, hata itakuuma. So utakuwa zile za kama bado uko na connections na si uchukue mtoto wako mpeleke wapi? Mpeleke kwa bibi yake, kwa mama yake amwangalie.
So when it comes to loving, it should be you love your children. You love your children, whether it's a stepchild or not. Picture this situation. In case usiforget watoi wako.
Wanasema usimtukane mkunga na uzazi bado ungalipo. So unaweza mtusi na wewe mwenyewe hujapata mtoi. So it makes sense.
Kama huyu mtoi yuko comfortable kukaa na yeye, usikae na yeye. Usitake kubamba ati hazi yako, ati juu ya ati unamfurahisha, ati unamwangalilia mtoto na at the end of the day we unaumia, unaona? Fanya hivi, kama huwezi lelea mtu mtoto, baba chukua mtoto peleka wapi? Na wewe ukiona mimi siwezi lea mtoto wako, usitake kuwa na mimi. Hata wewe wachana tu na mimi roho safi. Kila mtu alee mtoto wake.
Usichukie mtu 'cause ati the only reason ni si mtoto wako. Kuwa a blessing to that child. And especially kaa anaishi na wewe. Kuwa blessing. Unaweza kuwa the reason umtoi ata grow akirespect women. 'Cause atakuwa anasema, mazee, my stepmom ali step into the picture and she made a difference.
Alright, asanteni sana my dear panelists for your opinion. Nimeshukuru sana. Yangu ni fupi kiasi. Kama ni ngumu sana kupenda mtoi amekaa na huyo chali uko naye saa hii, wachana na huyo mwanaume. Hakuna haja mazee ufrustrate watoto wenyewe bure na una the capacity ya kupenda hawa watoi. Love the package, usiseparate details. Two, kama huyo ndo the only man ako available for you, then maintain. Ngoja hawa watoi wagonge 18, warentie SQ mahali, wacha wakae kando, anza maisha na huyo mwanaume, ujenge familia ingine venye unataka. Lakini mazejo kusubject wote wenyewe kwa frustrations, madharau ndogo ndogo na hizo ma stress zote za life ni kujiletea laana tu. At Freddy BudaBoss. USSSSSSSTAKEONAAA. Anzisha tu familia vifiti hapo sawa.